Karibu kwenye DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Justin Kosani. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pongezi kwa kiongozi mpya wa Conservative na Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss kwa kupata wadhifa huo. Rais Samia ametoa pongezi hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo amesema kuwa Tanzania inatarajia kuendeleza ushirikiano mkubwa ilionao na taifa hilo ambao ni wa muda mrefu. Ikumbukwe Truss aliteuliwa rasmi kwa Waziri Mkuu wa Uingereza Jumanne Septemba 6 baada ya kukutana na Malkia Elizabeth nchini Scotland kufuatia kujiuzuru kwa aliyekuwa Waziri Mkuu wa taifa hilo Boris Johnson. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango amekutana kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya Jumuiya ya Mapinduzi ya Kijani barani Afrika AGRA ambaye ni waziri mkuu mstaafu wa Ethiopia Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn, mazungumzo yaliyofanyika kando ya ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya Kigali nchini Rwanda. Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais amemweleza Desalegn dhamira za serikali ya Tanzania kuinua sekta ya kilimo hususan kuongeza uzalishaji pamoja na kuwavutia zaidi vijana na wanawake ambao ni idadi kubwa iliyopo katika sekta hiyo. Waziri mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss leo Jumatano anatarajiwa kuandaa mkutano wake wa kwanza wa baraza la mawaziri katika siku yake ya kwanza ofisini kabla hapo baada ya kukabiliwa na msululu wa maswali bungeni. Truss ambaye aliteuliwa rasmi kuwa waziri mkuu wa Uingereza jana Jumanne baada ya kukutana na Malkia wa Elizabeth Scotland kufuatia kujiuzulu kwa Boris Johnson, anatazamiwa kukutana na timu yake kuu katika mkutano wa asubuhi. Timu hiyo inajumuisha mchanganyiko wa watu mbalimbali kuwahi kutokea katika historia ya Uingereza wakiwemo Kwasi Kwarteng, waziri wa fedha, James Cleverly na waziri wa mambo ya nje, Suella Braverman na waziri wa mambo ya ndani. Na hatimaye uongozi wa klabu ya Chelsea ya England umefikia makubaliano ya kuachana na meneja wa kikosi chao Thomas Tuchel baada ya kuwa na mwendelezo usioridhisha ndani ya klabu hiyo. Klabu hiyo iliyo chini ya umiliki wa mfanyabiashara wa Marekani na mmiliki wa kampuni ya Eldridge Todd Boehly na Cleverley imetoa taarifa juu ya kufikia makubaliano hayo na Tuchel kuachana kuinoa na klabu ya Chelsea. Raia wa Ujerumani alirithi mikoba ya kuinoa Chelsea kutoka kwa Frank Lampard mwanzoni mwa mwaka 2021 huku akitoa mataji makubwa barani Ulaya ikiwemo klabu bingwa barani Ulaya, akiwa kocha wa pili kutoa taji hilo baada ya kocha Robert Di Matteo. Hizi ni DONDOO za Mlimani TV na mimi ni Justin Kosani.